A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mpenzi katika iman, nachukua fursa hii kukualika tena kuungana nasi katika msururu wa masomo haya ambayo tunayaendeleza tukiwa katika somo la tarikh au kipenda ite historia ya bwana wetu mtukufu Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na ali zake. Ikiwa utakumbuka katika kipindi kilichopita tuliweza kujadili na kumalizia mkumbo wa kwanza wa da'wa ya Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa alihi wasallam, ambao tuliangazia da'wa au kulingania au kuwaita watu katika Uislamu kwa Bwana Mtume katika mji wa Makka. Tulijadili changamoto ambazo Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa alihi wasallam aliweza kupambana na changamoto hizi, na ni jinsi gani na ni nani walioweza kumsaidia ili aweze kutoboa au kupata unafuu na kueneza da'wa yake kwa kasi. Ukikumbuka ndugu mpenzi katika iman, tuliweza kuashiria kwamba da'wa ya Bwana Mtume ilikuwa na hatua tatu pale ambapo alipokuwa akianza mpaka kufikia tulipofikia. Tuliposema hatua ya kwanza ilikuwa ni kuwaita watu kwa siri pindi alipopewa utume katika mwaka wake wa miaka 40, basi alianza kueneza da'wa kwa siri kwa watu wake wa karibu, na tukaashiria wale ambao walikuwa wamekubali da'wa hii. Basi baada ya miaka mitatu wakaingia katika hatua ya pili au stage ya pili, ambapo Mwenyezi Mungu alimwamrisha akimwambia, wa andhir ashirataka al-aqrabin, na waonye watu wako wa karibu, aila yako, familia yako. Naye akawakusanya watu wa Banu Hashim na kuambia kwamba amepewa ujumbe na Mwenyezi Mungu, na ujumbe wenyewe ni kwamba akawaita katika Uislamu na kueleza kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja nao waweze kumwabudu. Kisha tukaangalia hatua ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu alimwamrisha kwamba sasa da'wa hii itoe katika marhala ya siri na familia, na uwalinganie watu wote waliokuwa katika mji wa Maka au watu wote ulimwenguni kipindi hiko. Basi Bwana Mtume akawa ni mwenye kufanya kazi. Naam, tuliashiria kwamba Makureshi walijaribu kupambana naye na mbinu ambazo walizitumia. Inshallah unaweza ukarudia darasa ambazo tulizijadili. Lakini tulisema waliokuwa wakimsaidia sana Bwana Mtume katika kupambana na Makureshi walikuwa ni watu wawili au watatu, lakini tukiashiria watu wawili hawa kwa kuwa walikuwa ni kama uti wa mgongo wa Bwana Mtume. Wa kwanza akiwa ni Abu Talib ambaye ni ami yake Bwana Mtume alayhi salam, na wa pili ni Nana Khadija alayhi salam ambaye ni mke wake Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa alihi wasallam. Nana Khadija alisaidia kwa mali yake na alikaa na Bwana Mtume na akimliwaza. Bwana Mtume anatuambia kwamba Nana Khadija alikuwa akimliwaza na akimkumbatia na akimkubali kipindi ambacho Makureshi na Waarabu na watu wote walikuwa wakimtenga, yeye alikuwa akimkubali na kuishi naye. Basi akawa ni mwenye kutoa msaada mkubwa sana katika da'wa ya Bwana Mtume, na vile vile Abu Talib, kwa sababu Makureshi wasingeweza kuthubutu kumdhuru Bwana Mtume ilhali ami yake Abu Talib yuko pale, alikisimama kidete kwa kumtetea Mtume. Lakini kama tulivyoashiria katika somo lililopita ni kwamba ilifika muda watu hawa wawili wenye utukufu na ambao walikuwa ni nguzo ya Bwana Mtume na ni ngome ya kumhifadhi walichukuliwa na Mwenyezi Mungu kwa amri yake, basi wakawa ni wenye kuaga dunia katika mwaka ulioitwa mwaka wa huzuni. Hivyo Makureshi wakawa ni kana kwamba wamefunguliwa mlango wa kumvamia Bwana Mtume, wakawa wanamvamia Bwana Mtume bila ya huruma, kwa sababu hamna tena wa kumsaidia. Basi ikabidi Bwana Mtume aweze kutafuta msaada kutoka katika makabila yaliyokuwa pembezoni mwa Makka. Lakini alipoendea, kama tulivyoashiria, watu hawa waliweza kukataa kwa hofu ya kuadhibiwa na Makureshi au kutengwa au kuadhibiwa kama walivyoadhibiwa Banu Hashim.
Na pili, Bwana Mtume akaweza kwenda katika kabila la Banu Thaqif katika mji wa Taif, lakini alipofika pale pia wana Taif badala ya kumpokea kwa wema na uzuri na kuikubali dawa yake, wakawa ni wenye kumpiga mawe na kukusanya watoto waweze kumzomea na kumtoa katika mji wao. Haya ndio yalikuwa mapokeo ambayo walimpokea nayo Bwana Mtume. Sasa ndugu zanguni, tunaingia katika sehemu ya pili, na kwa sababu dawa hii ni ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ashamahidi mtume wake ya kwamba sisi ndio tutakaokuletea ushindi wa dini hii na sisi ndio tutakaokuletea nusra, kama ambapo tulikupatia mtu akakulea. Alam yajidka yatiman faawa, je, hakukupata wewe ni yatima akakupa mtu ambaye ni mlezi kwako, mtu ambaye ulipata wewe kuliwazwa kwake ambaye ni Abu Talib akakutetea na kila kitu. Na pia anasema alam yajidka wawajadaka ailan faaghna, na alikupata wewe huna chochote, yani wewe ni maskini katika hali ile, na akakupa utajiri kwa mali yake Bibi Khadija. Basi huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa akiilinda da'wa ya Uislamu. Basi na sasa hivi watu hawa wameondoka na mashambulizi yamezidi, lakini ni yeye tu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye atatoa mpenyo. Mpenyo wenyewe unatoka katika mji wa Madina katika ibara ambazo tunazijua. Lakini kabla ya kuanza tuitasawur kidogo Madina ilikuwaje kipindi hiki. Madina ukiangalia ilikuwa ni tofauti sana na mji wa Makka, na kama tulivyoashiria ni kwamba Makka ulikuwa ni mji ambao umekauka na unajua, kwa hivyo watu wake walikuwa si wakulima. Lakini ukiangalia Madina ambao ni mji ulioko takriban kilomita 500 kwa umbali kutoka katika mji wa Makka, yani ni mfano wa Nairobi na huenda tukasema Mombasa, yani takriban, yani kwa masafa haya unakuja kupata ni eneo lililokuwa mbali kidogo, na kinyume na Makka ilikuwa ni eneo lenye rutuba na watu wake walikuwa ni watu wakulima, wakilima vyakula, kinyume na Makureshi walikuwa ni watu wenye kufanya biashara sana. Sasa Madina kipindi hiko kilikuwa na makabila matatu ya Mayahudi ambao ni Banu Nadhir na Banu Qainuqa na Banu Quraidha. Haya yalikuwa ni makabila ya Mayahudi. Wao walikuja wakahamia katika mji wa Madina wakitoka katika eneo la Palestina au maeneo ambayo yanajulikana kuwa na Mayahudi, wakaja katika bara Arabu au Hijazi. Lakini ni kwa sababu gani watu hawa walikuja? Tutakuja kuona katika masomo yetu ya mbeleni kwa nini Mayahudi walikuja wakakaa miongoni mwa Waarabu. Na pia katika mji wa Madina kulikuwa na makabila mawili ya Kiarabu ambayo ni Al-Aus na Al-Khazraj. Haya ni makabila mawili ya Kiarabu, makabila ambayo yalikuwa yametoka au asili yao ni kutoka katika nchi ya Yaman. Na hawa hivi ndivyo ilivyokuwa Madina. Lakini pamoja na haya, Waarabu walikuwa wakipata tabu sana kwa kuwa walikuwa wakikandamizwa sana na Mayahudi katika kufanya biashara au katika ukulima na mambo mengine ya kiuchumi. Na pia kama ilivyokuwa ada ya Waarabu kabla ya kuja kwa Bwana Mtume, walikuwa ni watu wenye chuki na wenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, wakipigana baina yao kwa mambo ambayo ni mambo matoto sana. Mfano, ikitokea tu mtoto fulani amempiga mtoto fulani wa kabila la pili, kabila zote zikichukua silaha na kwenda kupigana. Wanasema walipigana mpaka kufikia mwisho wakawa wamechoka, hawataki kupigana tena. Lakini mambo ndo kama haya yakawa ni makabila mawili tu ya Kiarabu, lakini hayasikizani, ilhali makabila yale ya Kiyahudi walikuwa wakisikizana na wakaungana katika kuwakandamiza makabila mengine ambayo walikuwa wakiishi nayo katika mji wa Madina. Na jibu tunapata tunaposoma katika historia, wao wenyewe wanawaeleza, wanasema walipokuwa yani ilipokuwa inatokea msukosuko au wakikwaruzana Waarabu na Mayahudi, walikuwa Mayahudi wanawaambia jambo fulani, wanawaambia ni sawa, sasa hivi nyinyi tufanyieni fujo tu ama tufanyeni fujo pamoja, Lakini insha Allah sisi tunamsubiria mtume, na mtume huyu atakapokuja basi tutawapigeni nyote Waarabu na tutachukua utawala. Hii inaonyesha kwamba watu hawa walikuwa wanajua kwamba katika muda unaokaribia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtimiliza mtume katika bara Arabu, lakini walikuwa pamoja na matarajio yao wakitegemea kwamba mtume atakuwa ni miongoni mwao. Ndio maana wakahamia huko wakitarajia kwamba mtume atakuwa anatokana na mojawapo ya kabila hizi za Kiyahudi, lakini maanasaf haikuwa walivyopanga, kwa sababu wao walikipanga na Mwenyezi Mungu naye alikipanga kivingine. Ndipo unapokuja kusoma katika mojawapo ya aya inayopatikana katika Suratul Bakara, Mwenyezi Mungu anasema watu hawa walikuwa yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, yani walikuwa wakijua sifa zake Bwana Mtume na wakimjua Bwana Mtume jinsi ambavyo baba anamdiriki mtoto wake. Yani wewe baba huwezi kukosea mtoto wako, hata ukimuona kwa umbali unajua huyu anayekuja ni mtoto wangu, kwa sifa, tembea yake, zungumza yake na kila kitu chake, anavyovaa na nini, kwa sababu wewe ndio baba mlezi. Basi walivyokuwa wameisoma sifa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vitabu vyao, walikuwa wakimdiriki kama jinsi ambavyo baba anaweza akamdiriki nani? Mtoto wake. Basi lakini alipokuja Bwana Mtume wao wakafanyaje? Wakakufuru, kwa sababu waliona kwamba huyu si miongoni mwetu. Naam, makabila haya ya Aus na Khazraj wakawa wanaimbiwa kila siku, wakiambiwa jamanini, atakapofika mtume huyu nyinyi mtakuwa hamna raha. Basi siku moja katika kwenda kuhiji, kwa sababu ilikuwa ni ada ya kabila za Waarabu kwenda kuhiji katika mji wa Makka, katika mwaka wa 11 ikatokea wamesadifiana na wakakutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mji huo. Basi walipozungumza naye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikatokea kwamba kuna watu sita katika kabila la Khazraj ambao walimwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi wakakubali Uislamu na wakajua kwamba, wakafahamu fika yule mtume ambaye Mayahudi wanatusifia kila siku, wanatuambia kuna mtume yuaja, basi mtume yule ndiyo huyu ambaye sisi tumekutana naye. Na watu hawa sita wakaweza kumkubali Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakarudi Madina wakaendeleza dawa. Wanasema waliporudi pale na mwaka wa pili wakarudi, ambao ulikuwa ni mwaka wa 12, mwaka wa 12 wa kupewa utume Bwana Mtume, yani akifanya dawa katika mji wa Makka. Waliporudi pale wakawa idadi yao imeongezeka mpaka watu 15. Na basi baada ya muda ikatokea mwaka wa tatu wakawa wao wameongezeka mpaka kufikia idadi ya watu 75, nao wakafanya maagano na mtume wa Mwenyezi Mungu, maagano ambayo yanaitwa kama baia, ambayo yanaitwa Bai'atul Aqaba, waliofanya na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika baia hiyo au kukubaliana na Bwana Mtume, kumpatia pledge, yani kukubali Bwana Mtume ndiye mtawala wao, waliweza kukubaliana baadhi ya mambo, na mambo ambayo mimi nitaweza kukusomea baadhi yao insha Allah katika darasa hii tukimalizia. Naam, walikubaliana na Bwana Mtume katika baia ambayo ilijulikana kama Bai'atul Aqaba, wakakubaliana naye ya kwamba kwanza, alla yushriku billah, ya kwamba sisi mwanzo tumemwamini Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu wetu ni mmoja. Allah ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki, na sisi hatutaabudu mwingine yoyote wala hatutamfanyia Allah mshirika yoyote tukamwabudu pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndilo lilikuwa sharti la kwanza. Wala yaznu, wala wasifanye nini zina. Na pili na tatu wakasema wala yaktulu abnaahum, wakawapa ya kwamba sisi hatutowaua wana wetu, vijana wetu, watoto wetu. Hii ilikuwa ni ada Na insha Allah ikiwa tutapata fursa tutakuja kujadili kwa jinsi gani Waarabu walikuwa wakiwaua watoto wao na ni kwa nini, ni jambo gani ambalo lilikuwa limewafikisha katika kufanya haya. Basi wao wakamwapia Mtume wa Mwenyezi Mungu wakimwambia, sisi hatutakuwa miongoni mwa watu wanaowaua vijana vyao. Wala yattahimu ghairahum birtikabi zina, wala hatutasingizia mtu asiyekuwa sisi ya kwamba amefanya zina ilhali hajafanya, ikawa tunamsingizia kesi. Wa an la yatakhallafu an awamiri rasul, na kwamba wao hawatakwenda kinyume na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha amarahum bi'amali alkhair, pindi ambapo Bwana Mtume atakapoamrisha wao kufanya mambo mema. Basi idadi yao ikawa inaongezeka kila kuchao, na ilipofikia muda na Makureshi wakaamua sasa hivi tumefika mwisho, tunataka kumuua Bwana Mtume. Sasa wakawa wanapanga mbinu ya kumuua Bwana Mtume. Ikawaje sasa? Je, watafanikiwa ama Mwenyezi Mungu atatoa nusra? Na bila shaka Mwenyezi Mungu alitoa nusra, ndio maana tuna Uislamu katika siku hii ya leo. Alitoa vipi nusra? Insha Allah tutaweza kujadili katika somo litakalokuja. Na kufikia hapo sina budi ila kukuaga kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masomo ya Tarikh, Historia, sehemu ya 9. Sehemu ya pili ya historia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni maisha yake katika mji wa Madina. Mji wa Madina ni mji wa ukulima. Makabila ya Kiyahudi yalikuwa ndani ya mji wa Madina kama vile Banu Nadhir, Banu Qainuqa, Banu Quraidha. Makabila ya Kiarabu yaliyokuwa ndani ya mji wa Madina ilikuwa ni kama vile Al-Aus na Al-Khazraj. Kwa nini Mayahudi walihamia katikati ya Waarabu? Kwanza, kwa ajili ya kutarajia kuwa mtume atatokana na Mayahudi, na Mayahudi walipoona mtume anatokana na Waarabu wakaanza uadui dhidi yake. Watu wa kwanza wa Madina kuamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa katika hija na wakafanya bai'a ya Aqaba, kisha kurudi Madina kufanya da'wa ya dini ya Kiislamu. Makubaliano yaliyofanyika katika bai'a ya Aqaba, kwanza ni kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, kukaa mbali na uzinifu au na zinaa. Tatu, kutoua watoto. Nne, kutosingiziana uzinifu. Tano, kutopinga amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.